Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa kuambia why dating is so cruel. Sawa? So that was the previous episode. On episode ya leo. And before that, kumbuka kusubscribe. If you are a returning subscriber, thank you so much for supporting my videos and watching my videos. And also kumbuka kuniachianga ka like anytime unabambika na video yenye nimefanya, sawa? So on this episode ya leo naenda kukwambia hurtful realities in the dating scene. So join me on this episode and let's go. So one of the most hurtful realities in a relationship ni kurealize by the you can't force anyone to be in a relationship with you, whether we ni dem, whether we ni chali. Huwezi force msee ako in a relationship with you, unaona? The other person has also to be good with it ama has also to want it so that you two mko in a relationship. But kama ni msee mmoja iko tu one sided ati msee anataka kuwa in a relationship, imagine haitawork, unaona? And especially most times mi naonanga ni kama kidogo like okay, inakuanga both sides, but kidogo unapata kaa dem anaweza ambia chali like hata mpe chance ya kuhit kama hajaitikia ama hajakubali kuwa in a relationship, unaona? So unapata most girls wanatumia ako ka trick ama ako ka technique kuweza kupush chali to a corner enye ana feel okay, wacha tu niko in a relationship kaa nataka chance ya kuhit huyu dem, unaona? So ni kitu inaweza kuwa very confusing to somebody mwenye kidogo unashindwa like uingie into a relationship just so that you can hit ama uachane tu nayo, unaona? Another hurtful reality ni ile time unajipata unapenda msee but yeye hakupendi with the same measure yenye wewe unampenda. Yeye hata hakupendi at all, unaona? But wewe umefallia huyu msee, umependa huyu msee. So inakuanga very hurtful ukijipata in that situation yenye kidogo wewe ndio unajipeana but huo msee mwingine hareciprocate. So I know this is one thing that inaweza kuwa very disappointing to any gender. Unajua unaweza pata ni chali ni yeye amefallia dem ama ni dem ni yeye amefallia chali, unaona? So ina affecting both genders, unaona? But it's one thing that is very hurtful ikifika ni the dating scene. So the other thing can be unapata mmeingia into a relationship na msee, wewe unadhani unaingia hapo kubuild future, probably wewe ushaona marriage, but huo msee mwingine probably ameingia tu juu anataka chance ya kuhit, ameingia tu juu anataka chance ya intimacy, unaona? Unapata like values zenyu haziendanishi, like yeye ameingia for a certain reason, huyu msee mwingine ameingia for a certain reason, unaona? So only kufind out baadaye that by the way msee alikuwa anaingia tu ndio ahit ama alikuwa anaingia tu ndio aringe kwa wasee wengine that ako na chali ama ako na dem fulani, unaona? So unapata saa zingine like it's not all the times utaingia in a relationship ujipate ati nyi wote mko there for the same thing. Kuna msee anaingia hapo for marriage, probably huo chali ama huo dem hajaingia hapo for marriage, yeye anataka tu kitu short term enye itam last maybe like a year and then a move on, unaona? So the other hurtful reality in dating is the fact that unajipata umeingia into a relationship but una come kufind out by the way unanga say kwa hiyo relationship, unaona? Like wewe unanga control over nini mtafanya next, over ni wapi mtaenda, kama ni date haunanga hiyo say, unaona? So most times una feel so either whether huo msee ni toxic ama si toxic, hauna control, wewe hakuna kitu unasemanga inasikizwa, unaona? So it's one hurtful reality because unapata saa zingine, there are some people who are so controlling to the extent that haonangi ni kama idea yako inaweza make sense, unaona? And you'll find most of those people wanafikanga place wanaanza kukumanipulate to the extent wanakumake ufeel uko chini, unaona? Hadi any idea probably uko nayo anakumake ufeel ni kama hiyo idea si worth it, hiyo idea zi nini nini, unaona? So they will always fill you with doubt so that they can take this control, unaona? So all of a sudden una realize mko in a relationship na msee but you never have control over anything, unaona? Inafika point hadi msee yeye ni yeye anakuambia venye utadunga, yeye ni yeye anakuambia achana na mabeshte fulani, unaona? So you'll find you'll get to a point and you realize manze sina control, you get? So reality ingine, and especially for guys, guys hawajaifika point yenyewe like tume accept that ati madem ndio wanakuanga na hiyo entitlement fulani, ama we hate the fact that ladies feel like wako na hiyo entitlement fulani ya kusema what happens in the relationship, unaona? When you unataka ku dictate nini ita happen kwa relationship. So that's one reality that machali wanakuanga, it's always a constant fight ya like it can't be that wewe ndio una calling shots kwa hii relationship, unaona? And by shots I mean like maybe dem ni ana dictate ile time like atapea chali, yani unapata like kidogo chali akifika point ana feel manze kuna venye una control hiyo kitu ama kuna venye una regulate ile hiyo kitu, manze unapata like chali ata lose interest, because at the end of the day you don't expect a guy akae in a situation yenye ana feel hana control over this situation and he's the guy, unajua? Another hurtful reality in the dating scene ni ile point unajipata probably mmekuwa na issues in your relationship kidogo, mmekuwa mkijaribu ku get to terms, mweze ku resolve issues zenyu, and then out of the blues partner wako ana decide ni aje manze, let's take a break. So kwa hapo unashindwa like I thought you were working this out.
Imetoka wapi saa tena ikakuwa ati let's take a break, unaona? So it's one thing that inaweza kuwa very hurtful, and especially kama you didn't see it coming. Unapatanga tu out of the blues msee amedecide ni aje tunafaa kwenda break. Sa uko hapo unashindwa like huyu msee hata hawezi niuliza, hawezi ni consult what I think, unaona? Because ile point msee amekwambia let's take a break, already yeye ana think about ku break up. Sasa instead ya yeye kukama utakwambia live enyewe to break up, hiyo design ya kukuja kukwambia let's take a break is even the worst, because at the end of the day unajua hapo ni kama unakogukia cha msee, like you're not sure. So mi naweza kuambia if you're in a relationship, kama you're not ready to be in that like suspension ya as in una feel ni kama msee anakuweka nika aside, unajua hiyo time ni kama msee anakuwaga akikuweka aside akisema let's take a break, hiyo kitu si genuine, unaona? There's no way ati unaniambia unapenda msee alafu unamwambia ati let's take a break, ati hamtaongeleshana, hamta nini, hai make sense. Ka ni ku break up ni ku break up, unaona? So if you ever find yourself in that situation, imagine opt to ku break up, because at the end of the day hapo ndio ina head, unaona? Hapo ndio ina head. So hata heri basi mbreak up then mrudiane tena, but usiachwe. Don't be the person mwenyewe ati sasa msee mwingine amekama amemake your decision and then sasa we hapo you are just there meant to agree to everything huyu msee anasema. Hata we take your stand, useme by the way mi take a break, ka ni kuachana ni kuachana, muachane, unaona? The other hurtful reality in a relationship ni ile point yenyewe you can't really tell umse ka ni materialistic ama umse like haujui anakupendea nini, unaona? So me I encourage men, by the way, most of the times unajua kidogo wewe unakwanga ukijua udem umempendea nini, but you know most of the times wewe ukuagi ukijua udem amekupendea nini, unaona? So if you want to measure if your girl is materialistic, kidogo muulizange, bedha ulinilikia nini, ulinipendea nini, usikie tu vitu zenye atasema, unaona? Ukisikia place yoyote ametaja anything that is materialistic, then it means huo msee to some extent anakupenda juu ya zile vitu uko nazo, unaona? So unapata at the end of the day, like if you are a guy and you find out that dem yako kuna venye anakupenda juu ya zile vitu uko nazo, sometimes kidogo una feelingi ufeelingi fiti juu at the end of the day unajua pia we kachalika umework for these things, unajuanga siku moja like situation inaweza change. So always utakuwa na hiyo doubt ya udem situation ikawai change, do you think that udem ataibaki loyal to you ama ataendea the next person mwenye ako na do, unaona? Si machali hatupendi hiyo vibe tukifeel, especially when ni mse materialistic sana, tunakuonanga ni kama like you're only here for the things, unaona? You're not here for me as the individual, unajua? So another hurtful reality ni the fact that ukifika point una chat na msee anakubluetick na kugreytick, inafika point probably umechoose kupigia msee, then kidogo msee ameona missed call yako na haja kutext, haja kuambia anything, yet mnasema mko in a relationship. So kidogo inakuanga very hurtful ukiona vitu kaa hizo zikikuhappenia, unaona? And especially for guys, like ukiona dem akifanyia kitu kaa hiyo, unajua sometimes una feeling ni kama like yani udem haoni ile effort na put into kumuongelesha. That's why I always say ukiona msee amekufikisha point yenye anakumake feel ni kama anything you do haina impact kwake, achana na huo msee, unaona? Just move on, unaona? Jifunze ku move on haraka haraka. And with that, we've come to the end of this episode. Join me on the next episode penye nitakuwa kuambia how to know your girl doesn't know your value. Sawa, so join me on that episode, and kama kawaida.
Fix.